Waitwaje?
Kwa majina naitwa Gwepiana Skuli Bafuke.
Shabiki wa timu gani?
Kwenye ushabiki huko mimi sipendagi kutaja mambo ya ushabiki kwa sababu sisi tupo kwenye biashara.
Ah, wewe unafanya biashara.
Yeah. Hapa kuna watoto wadogo nilikuwa naongea nao. Kuna baadhi ya watoto wadogo na wakubwa wengine kidogo hawajielewi. Wanakuambia kama mechi ya leo kwa Yanga haina umuhimu. Kwamba sijajua sababu zao za kimsingi.
Kwa nini?
Mimi kwa ukongo wangu ni kwamba hii mechi yani kwa Yanga ina umuhimu mkubwa zaidi. Kwa sababu Yanga cha kwanza hataki kupoteza mechi hata moja mpaka achukue kombe, si ndio? Lakini kuna baadhi ya watoto wadogo wanakuambia leo hii huenda Yanga kuna baadhi ya wachezaji muhimu wakapumzika. Na mimi nikamwambia Yanga mchezaji muhimu ni mmoja tu, ni Mayele.
Yaani Mayele peke yake ndio muhimu Yanga.
Peke yake hajawahi kupumzika mechi yoyote. Kama kapumzika labda mechi ambazo za kirafiki sijui nini, yeye Mayele hapumziki. Lakini leo hii mtu anajitokeza akamwambia Mayele huenda asianze. Nikamwambia sipoanza Mayele aje kuchukua 5,000.
Ah, ndio mlikuwa mnabishana. Kwa hiyo Mayele asipoanza hajachukua 5,000.
Aje kuchukua 5,000. Asiweke hela yote, aje kuchukua 5,000. Sipoanza Mayele tu. Lakini kama Shabani Juma hayupo, sijui Aucho hayupo, sijui nani, hiyo mimi hainihusu. Mchezaji wa Yanga anayemjua ni mmoja. Mayele ndo anacheza mechi zote. Na akitoka toka dakika 89, katoka dakika za nyongeza 2-3, lakini hao wengine wanaocheza cheza wanaweza kupumzika wote.
Sawa wewe, lakini ndio umesema unafanya biashara. Leo anacheza Biashara United na Yanga humu ndani. Lakini wewe ukiangalia huu mchezo unaonaje? Kwa sababu pengine ushazunguka zunguka sana.
Mchezo hamna mchezo rahisi. Mchezo unakuwa rahisi ukishaisha. Kwamba Yanga akitoka humo kafungwa, ndio watu wataanza kusema ilikuwa mechi ngumu, ilikuwa mechi ngumu hii. Mimi niliwaambia, lakini mechi zote ni ngumu. Yanga kishinda, kashinda, Biashara kishinda, kashinda, wakitoka sare, sare. Kwa mechi ile inakuja kuwa rahisi kwamba Biashara kafungwa goli 7. Hawa wabovu bwana.
Wewe unaamini inaweza ikawa hivyo?
Naamini kufungwa 7 sio 7.
5-7. Saba mbona nyingi kwa biashara?
Naamini kwamba magoli yanaweza hata 10, si mchezo.
Kwa nini hivyo?
Mchezo wa mpira ndio ulivyo, ina maana mtu anaweza akafungwa goli 7 8.
Ah, na wewe kwa sababu ya Mayele yani unamkubali Mayele.
Sio kwa sababu ya Mayele, kwa sababu ya mpira. Mambo ya Mayele yameisha.
Kubali sema, hebu sogea bwana kwanza hapo. Unaenda wapi sasa? Njoo kwa huku. Unaenda wapi sasa?
Umesikia? Mambo ya Mayele yameisha ni kwamba kuna watu wamesema Mayele huenda asianze. Ndio hao nimewawekea hela.
Yaani wewe wakakuudhi maana yake.
Sio ameniuzi. Nimwambia nyinyi kwa udogo wenu wa fikra, ina maana mnaona kwamba Mayele anaweza asianze. Je, lini kwa wewe umeona Mayele hajaanza?
Mechi kibao.
Wewe hapo.
Mechi kibao tu.
Kibao ni 10 hizo 7.
Kama 4 hivi au 5.
Mechi ipi hiyo ya kwanza?
Asante kutajia, nishakwambia hajaanza. Mayele kacheza mechi 24. Goli ngapi?
Hajaanza mechi ipi? Moja uchukue 5,000.
Kwa hivyo, kwani mechi ziko ngapi?
Mtajie mechi moja.
5,000. Mechi moja.
Mechi ngapi? Mechi 32.
Mechi moja hajaanza chukua 5,000.
Kacheza mechi 24.
Mechi moja achukue 5,000 ambayo hajaanza Mayele. Hadi wewe kipala sema anze leo. Wanakimbia.
Bwana kaka. Kwa hiyo umeshinda bwana.
Mwananchi njoo. Njoo mwanangu.
Wewe mwananchi njoo, unakimbia nini mwananchi unaitwa?
Upate 5,000 mechi ya ligi Mayele hajaanza.
Eh.
5,000 unapata.
Bwana,
Ipo mdogo wangu
Mayele
umesikia mtajie.
taja.
Mtajie mechi ambazo Mayele hajaanza, mechi ya ligi.
hajaanza mechi ya ligi moja 5,000.
Mechi ya ligi.
Ambayo hajaanza Mayele.
Aibu.
Ambao katoka Mayele dakika 50 au 45 5,000. Katoka dakika 45 au kipindi cha pili kile kacheza dakika 5 tu katoka 5,000. Sio huyu mtu wote anasema Mayele bwana akacheza dakika 60 katoka 5,000.
Alafu mbona kama wananchi hamjui hata nani Yanga wamecheza mechi ngapi jamani?
Mayele kacheza dakika 70 katoka 5,000.
Eh?
Mtafute dabi huo.
Jamani wananchi mnaniangusha.
Hamna.
Eh?
Kacheza mechi ipi? Njoo huku sio umekaa huku utake 5,000.
Njoo sasa eh?
Mechi ya mpira kwanza.
Kacheza dakika ngapi Mayele?
Geuka kwa huku.
Kacheza dakika 75.
Kacheza?
Geuka huku sasa tuongee.
75.
Mbona tetemeka?
Dakika 45 kushuka chini nakwambia sio 75.
Ah.
75 dakika nyingi hizo kwa mchezaji.
Kacheza dakika 60, yaani kaingia kipindi cha pili katoka dakika 65, 60.
Mchezaji wa Yanga unamkubali wewe nani? Mchezaji wa Yanga unamkubali wewe nani?
Mayele.
Mayele.
Eh.
Mwingine ana namba ngapi Mayele mgongoni?
Saido. Namba 9.
Namba 9.
Eh.
Mayele unamkubali kabisa vizuri.
Eh.
Leo ataweza kaanza Mayele.
Leo anaanza Mayele.
Aanze ile mechi ana umuhimu nayo.
Anayo umuhimu.
Mechi haina umuhimu hii, anasubiri dabi Mayele. Yaani Mayele anawaza ni Simba na Yanga. Yaani roho yake ni aifunge Yanga, aifunge Simba ndo mawazo yake. Lakini uwezo wa kuifunga Simba yeye Mayele hana.
Mechi ya leo Mayele anaanza.
Hawezi kuanza. Una hela kidogo hapo?
Anaanza.
Una hela kidogo tuweke hapo. Mayele leo aanze, una hela kidogo tuweke.
Mimi nakwambia Mayele anaanza.
Au una tabuku hapo nikuweke 5,000.
Ah, masuala ya hela mimi hela sina.
Unaona shughuli.
Eh.
Ni washabiki hao ambao tumekutana nao nje ya uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Biashara United dhidi ya Young Africans Sports Club.
Anasema Mayele aanze 5,000.
Ni saa 10 za jioni tutakwenda kushuhudia mtanange huo. Ni ubishi ambao umeweza kuwasikia hapo washabiki wakibishana na kuambia kuna ambao wanasema kwa siku ya leo Fiston Kalala Mayele hatakuwepo kwenye kikosi cha ambao watakuwa wanaanza, lakini kuna wengine ambao wanaamini atakuwepo kama vile ambavyo umeweza kusikia ubishi huo. Wengine wanasema kwamba Mayele ataachwa ili aje kutumika kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022, lakini kocha yeye ndo atajua mambo yanakuwaje. Yupo mtu huko eh?
Yupo wanawekeana 10,000 kwa 10,000.
Ngoja nije kwa huku.
Unaletea kwenye pochi
Bado bwana ubishani unaendelea hapa. Hebu tuone mambo namna gani atakavyokuwa.
Leta nipe mimi.
Mnawekeana hela? Wekeni hela eh?
Hela hii hapa kanipa.
Mimi nishakupa anzi.
Anaanza.
Anzi.
Anaanza si hela nimeweka.
Anzi.
Anaanza Mayele.
Nishakupa anzi. Hela si nimekupa wewe umetia kwenye pochi.
Anaanza. Sasa niweke wapi? Ndio zinakaa hela.
Sasa wewe ndo shahidi, tunamtafuta shahidi ndo tumpe hizo hela.
Ukienda kuweka hela benki unataka wakaeke wapi? Shahidi si hao tunaongea.
Nani? Awo.
Shahidi si hawa.
Awote. Anzi.
Wanasema wekeni hela hapa.
Unaongeza tena 10,000.
Kwa 10,000 10,000 mnatoa.
Shika.
Katoa 20,000.
Yeah. Anzi.
Anaanza.
Anzi, mimi nishatoa 20,000.
Sio hela.
Anzi.
10,000 hiyo.
Anzi. Mimi sasa 20 ndio ongeza hela.
Hiyo inatosha.
Na wewe ongeza.
Ongeza mzigo.
Hiyo inatosha anzi.
Ngoja
Basi wewe chukua 10,000 yako.
naongeza tena anzi.
Hela zinaongezeka.
Anaanza weka.
Anzi. 30 hiyo. Anzi.
Anaanza.
Toa hela nyingine.
Sio nimeweka.
Kashindwa huyo ana hela. Nige 30 yangu.
Nimeshindwa nini?
Yeye ana 10,000.
Haya, ana
Weka 20,000 sasa.
Yaani kwamba wewe uongeze 10,000 20,000.
Anakimbia. Huyu anaweka ile ambayo unaambiwa sikiliza. Tulia kwanza, tulia nimhadisie huyu.
Ana wewe bwana chana naye, ana hela.
Huwezi kwenda hotelini kula chakula cha 30,000 wakati una 41,000. Unatakiwa wewe ule chakula, halafu hela inabaki huku iko nyingi. Huyu anataka niweke hela zote ili mradi mimi niogope. Mimi nafanya biashara hapa. Kuna hela za kurudishia tu change, si ndio? Huyu labda mkimbizi tu anazurura mzururaji. Kwa mimi ninavyoweka 10,000, si hiyo achukue. Mara anaanza. Anakwambia niweke 40, nikishindwa kuweka 40 anaondoka na hela. Maana ananikimbia huyu.
Sikiliza sister. Huyu tatizo anakalili. Unasikia eh? Kama jana kwa wenzetu upande wa pili wamemwona yule mpole, baada ya kuangalia timu yao anashangilia mpole mpole, na huyu ndo anakalili, anajua yeye Mayele tutamwanzisha.
Bila kukalili utafeli, bila kukalili.
Sasa leo Mayele anasubiri, wanaingia watu wengine. Leo ndio maana nikatoa hiyo hela, Mayele anasubiri.
Katoa dada iko wapi yake?
Wanaanza kina nani? Labda utaje kikosi chako ambacho unayohisi kitaanza leo.
Na mimi kwangu kule mbele mimi namwanza Makambo tu. Ndio maana nikamwambia Mayele anasubiri. Huyu anaamini kwamba Mayele anaanza. Mimi nasema Mayele aanzi. Ndio maana alivyotoa hela anaona watu wanaogopa. Mimi siogopi. Nimwambia atoe hata laki, mimi nitaweka hata laki. Aanzi. Unasemaje?
Dada nakuuliza tena.
Huyu anakalili.
Mfukoni una 100,000. Unaweza kwenda kutumia yote 100,000 kwa matumizi yote ya mara moja afu tembee kwa mguu kutoka hapa hadi wapi huko?
Wewe tumekusikiliza sababu zako ambazo umezitoa.
Yeah.
Sababu yako jua ni ya msingi umetoa. Wewe unafanya biashara, umesema huwezi ukatoa yote kwa sababu utakosa kuwarudishia watu change. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba Mayele lazima aanze.
Anaanza. Kwa sababu sije kumwona janja.
Yeye alianza kwa shilingi ngapi?
Na sipoanza leo nitaonekana mimi yani naliwaje?
Si alianza kwa shilingi 5,000? Usi alianza kwa 5,000.
Hawa unasikia? Hawa ndo wanakalili.
Nimeanza 5,000 nimeweka 10,000.
Katokea mshabiki zaidi ya kwako wewe. Wewe umeanza na 5,000, weka kwambia sio 5,000. Zaidi ya 5,000 wewe iko tayari. Unachoshindwa wewe nini? Wewe umesema Mayele anaanza.
Nimeshinda.
Mayele anatokea sabu.
Dada.
Nafasi ya Mayele anaanza Makambo.
Hebu naomba hiyo hela kwanza baki.
Hela nini?
Sababu hela yangu imebaki yangu zangu naondoka.
Umeshindwa wewe. Umeshindwa wewe.
Mpe lake.
Na sindoni nimeweka hela.
Hebu mpe lake.
Kwa hiyo kashindwa.
Hebu nipe hela, maana itaibwa hiyo.
Wewe kashindwa. Wewe kashindwa.
Itaibwa hiyo.
Haya mpe.
Awote! Awote!
Haya tumemaliza.
Kulia.
Namalizia.
Kulia.
Anayesema Mayele aanzi.
Mwanzo mwisho.
Kama ana hela aje kuchukua baadaye 5,000. Kama ana hela kuweka kamari 10,000 hii Mayele anaanza. Wanakuja mimi na milioni.
5,000 yangu mimi ninayo.
Sasa mimi nitoe milioni yote nikupe wewe ushike, maana nikiuza kitu
5,000. Wewe uwezo wako mwisho shilingi ngapi? Uwezo wako mwisho shilingi ngapi?
uwezo wa kuweka hela. Nikiwa na hela naweka yoyote. Ina maana hela iliyokuwa umeona? Umeona iliyokuwa humo?
Sijakwambia mfukoni una shilingi ngapi?
Nikisema nitoe nyingi
Sijakwambia mfukoni una shilingi ngapi? Wewe mwisho wako wa kucheza kamari ili kuanza kwa Mayele mwisho shilingi ngapi?
10,000.
10,000.
Yeah.
Wewe mwenye 10,000 mita nsheki ana nayo 5,000.
Atoka.
Anao yeye. Sasa unachokataa nini?
Korosho, mwache 10,000 si una. Ndio tuangalie hapo thamani ya korosho za 10,000 tuweke tukae nazo.
Ngoja mpaka atakapokuja bosi.
Una hela.
Mimi sio zangu.
Kwa sio zako ze korosho.
Hamna kamari.
Za bosi zile.
Mayele sianze.
Sio za bosi.
Ni mambo kitu kingine, kuna mtu akasemaje Mayele anatakiwa awe mfungaji bora.
Umerudi tena.
Kama hajaanza huyo mbwana na goli 14 Mayele leo asipoanza ndio maana unamloga. Unamloga, una akili wewe. Mayele anataka awe na goli 14 au 15 mzidi. Mwili mzito nimekula sana maini. Umesikia? Mayele ana goli 13. Mpole ana goli 14.
Asipocheza leo Mayele maana yake zinaitwa figisu. Ina maana kocha atakuwa na figisu, hampendi Mayele achukue kiatu.
Hawezi kuwa hivyo bana.
Haiwezi kuwa hivyo. Oh, Laki yule alosema Laki aje.
Sasa hivi unatoa.
Oa baba. Aliyosema Laki aje.
Sasa hivi unatoa.
Nilisahau.
Chanchi sasa hivi zitakuwepo.
Ziache. Hela zinarudi.
Zie?
Ziache.
Amesema hawezi kwenda kula.
Yule ndo kanipa nini? Wasema mtu umepewa starter kwamba bwana Mayele ana goli 13.
Kakupa starter yule.
Kanipa starter, Mayele ana goli 13. Akishinda leo goli 2 au 1 yuko sana Mpole. Na anatakiwa awe zaidi ya Mpole. Zikitokea penalti anapiga yeye. Hata kikosa atapiga huyo huyo. Oya Joe.
Mayele leo hawezi kuanza kwa sababu ataweza akaanza au ataweza asianze.
Yeah. Asianze kwa nini?
Sikiliza basi kwanza. Ataweza akaanza na asishinde vile vile.
Sina kusikiliza.
Ushaelewa? George Mpole Mtanzania, Mayele Mkongo, elewa hilo. Nataka Mtanzania bebe mfungaji bora Tanzania, nimemaliza.
Wewe unataka unacheza wewe. Wewe unataka la
Anataka hiyo.
dada. Oya sikilizeni. Sikilizeni kwanza, sikilizeni. Sikilizeni, kuweni makini. Kocha asipomwanzisha Mayele, huwezi ukasema Mayele asianze, mtu ambaye atakuchukua kiatu. Unakubaliana hilo mwananchi?
Haiwezekani, haiwezekani.
Wewe unakubali Mayele asianze?
Haiwezekani, lazima aanze kwa sababu
Oya
Hichi hapa kikosi Mayele lazima aanze. Asipoanza Mayele atalaki mimi natoa.
Wanasema hii picha
ina maana tulichokiongea ni hivi.
Najua tu lazima aanze Mayele.
Mayele ana goli 10 na ngapi? 13.
13.
George Mpole kamzidi Mayele. Ina maana usipomchezesha leo unamleta.
Kwa hiyo wewe shida yako kwamba Mayele amzidi George Mpole.
Sio shida yangu.
Yaani unavyotaka wewe.
Tulichokuwa tunabishana kwamba kuna watu wakamwambiaje mechi haina umuhimu kwa Yanga. Nikamwambiaje ina umuhimu. Yanga hawataki kupoteza. Yaani wanataka kuchukua kombe labda bila kufungwa. Si ndio? Cha pili, ina maana Mayele atakachukua kiatu. Sasa utamwachaje Mayele bila kumweka? Wachezaji ambao wanaweza akapumzika ni wengi, lakini mchezaji wa Yanga ambaye hawezi akapumzika baadaye ni Mayele, kwa sababu ndio bishani huo.
Ndio ubishani ulipoanzia hapo.
Na nikamwambiaje kama Mayele haanzi, mtu yote anayeniona hapa aje kuchukua 5,000. Hadi wewe mwenyewe maana ukiniona uje kuchukua 5,000.
Lakini mwisho bwana hadi mimi pia.
Wewe mwenyewe uje kuchukua 5,000.
Weka akiba maneno, hebu geuka kabisa.
Nakupa kabisa buku bado 4,000. Kwa sababu wewe mwanamke.
Nipe kabisa.
Hii. Huyu mwanamke anampa kabisa buku bado 4,000.
Hii hapa. Nimepewa buku jamani, bado 4,000.
Huyu kabisa kwa sababu mwanamke.
Eti ana hoja ya nini? Hii mimi tayari jamani.
Mayele asipoanza natoa 5,000 5,000 kwa kila mtu. Asipoanza Mayele kwa kila mtu anayeniona anayenijua hapa 5,000. Huyu kwa sababu mwanamke nimempa buku bado 4,000 na nidai. Ila Mayele asipoanza nakuja kuchukua langu.
Kanitangulizia buku.
kwa hiyo ni advance.
Usio kasema nimekupa, haya, nimekupa ili akianza
Kwa hiyo umempa advance hiyo.
Nimepewa jamani, hii ni advance. Kwa hiyo asipoanza, kwa hiyo nairudisha baadaye au?
kama kishika uchumba. Asipoanza, akianza.
Yaani asipoanza, kwa akianza
Asipoanza Mayele la kwako, afu naongezea 4,000. Akianza nakuja kuchukua buku langu au ina maana wewe ukiona Mayele hajaanza,
Wewe umetoa advance, haina shida. 1,000 yako hii hapa. Watu wameona. Si ndio?
ni hivi, labda kama ulikuwa hujui. Ukiona Mayele hayupo, hangaika kunitafuta uchukue 4,000. Ila ukiona Mayele anacheza, ujue ule muungwana anakuja kuchukua buku lake.
Sawa, haina shida. Wacha tuweke nukta hivyo. Ni ubishani huo ambao uko nje ya uwanja wa CCM Kirumba kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC kati ya Biashara United dhidi ya Young Africans Sports Club, mchezo ambao utachezwa saa 10 za jioni.
Na mtafute.
Naitwa Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhamini jamani.
Uko nagwepiana siku bafuki hapo, sio mnajitaja wenyewe.
Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembelo Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Msimbazi mkabala kabisa na Shell ya Big Bon Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina ya XCMG. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.